Huko Dallas nchini Marekani, ndege mbili zimeweza kugongana katika maonyesho ambayo yalikuwa yanaitwa WW2. Katika maonyesho hayo yalikuwa yanafanyika hadharani na yaliweza kuhudhuriwa na watu wengi zaidi ambao walikuwa wanayatazama maonyesho hayo, ambapo sasa katika maonyesho hayo moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ni pamoja na urushaji wa ndege angani. Sasa ndege mbili ziliweza kurushwa angani kwa wakati huo, na sasa zilipokuwa angani, kama unavyojua katika maonyesho watu waga bado wanarekodi kwa ajili ya kumbukumbu za kuweza kuhifadhi katika matukio ambayo walikuwa wanayaona. Sasa wakati watu wanarekodi pale wakashangaa zile ndege katika hali ya kupishana zikashindwa kupishana na mwishoni zikagongana. Mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba kwenye ile ndege watu ambao walikuwepo ndani ya ile ndege wameweza kunusurika kifo ama tayari wameshaaga dunia, kwa sababu bado haijatolewa taarifa kamili na vyombo vya usalama vya jiji hilo la Dallas, Texas huko nchini Marekani. Lakini japokuwa taarifa kamili haijaweza kutoka, lakini watu bado wana mshtuko mkubwa kabisa, kwa sababu baada ya zile ndege kuweza kugongana hatimaye zilidondoka chini na kulipuka. Sasa kitendo cha zile ndege kulipuka kinawatia watu wasiwasi kama kuweza kuamini kama inawezekana akabahatika mtu ambaye alikuwepo kwenye ile ndege kupona. Ni ngumu sana katika mlipuko wa ndege mtu kuweza kupona. Sasa kama ilitokea kuna watu ambao wamenusurika, basi tutapata taarifa zao pale ambapo zitawekwa bayana, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Nikusihi tu usiendelee kukaa mbali na Tuzolitemedia ili uweze kupata taarifa na habari kamili.